Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, Ee Bwana.
Luka sura ya 24 mstari wa 13 hadi 35. Ikawa siku ile ile ya kwanza ya juma, wawili wa wafuasi wa Yesu walikuwa njiani kwenda katika kijiji jina lake Emausi, yapata maili 7 hivi kutoka Yerusalemu. Nao walikuwa wakiongea kuhusu yote yaliyotendeka. Walipokuwa wanajadiliana hivi, Yesu mwenyewe aliwakaribia akajiunga nao. Macho yao yalikuwa yamezuiwa wasimtambue. Naye akawaambia, hayo ni maneno gani mnayoongelea mnapotembea njiani? Wakasimama wamekunja nyuso. Mmoja wao jina lake Kleopa akamjibu, Je, wewe ni mkazi wa pekee wa Yerusalemu asiyejua yaliyotendeka siku hizi? Naye akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, yahusianayo na Yesu wa Nazareti. Alikuwa nabii mwenye enzi katika matendo na maneno mbele ya Mungu na watu wote, na namna makuhani wakuu na wakubwa wetu wa serikali walivyomhukumu afe, wakamsulubisha. Sisi tulitumaini ya kuwa ni yeye atakayeikomboa Israeli. Lakini juu ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu mambo hayo yatendeke. Pia wanawake wengine wa kwetu wametushangaza. Walikwenda kaburini asubuhi mapema, lakini hawakuona mwili wake. Wakarudi na wakasema wametokewa na malaika waliosema kwamba yu mzima. Baadhi yetu walikwenda pia kaburini, wakalikuta kama wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Naye akawaambia, enyi wenye ufahamu kidogo na mioyo mizito kwa kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kuvumilia mateso hayo na hivyo kuingia katika utukufu wake? Akaanza kwa Musa na manabii wote kuwafafanulia maneno yaliyomhusu yeye mwenyewe katika maandiko yote. Walipokikaribia kijiji walichoelekea, yeye alionyesha dalili ya kuendelea mbele. Lakini wakamsonga na kumwomba, kaa nasi, kwa maana kuna kuchwa na mchana unakoma. Basi akaingia akae nao. Alipokaa mezani pamoja nao, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafumbuliwa, wakamtambua, naye akatoweka machoni pao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu aliposema nasi njiani na kutufafanulia maandiko? Saa ile ile wakasimama wakarudi Yerusalemu. Huko wakawakuta wale 11 na wenzao wamekusanyika, wakawaambia, hakika Bwana amefufuka, amemtokea Simoni. Nao pia wakasimulia yaliyowatukia njiani na jinsi walivyomtambua katika kuumega mkate.
Injili ya Bwana.
Sifa kwako Ee Kristo.
Wapenzi taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mahujaji wa matumaini
Pamoja katika sala,
pamoja katika sala.
Mahujaji wa matumaini.
Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anatoka nchi ya Tanzania. Akiwa Tanzania alitafuta kazi sana, kwa sababu alikuwa ameona kwamba amesoma akamaliza shule na bado hakuwa anapata kazi. Akaenda mahali kutafuta kazi, akasema kama ni chini ya pesa ambayo haifiki shilingi 50 na 50,000 hatafanya kazi hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Na akasirika sana, mbona hapati kazi ambayo inaweza kumlipa pesa ambayo yeye mwenyewe alikuwa anataka 50,000. Akakaa Tanzania kwa muda mrefu, na baadaye wazo likamjia ya kwamba wacha nivuke niende Kenya nitafute kazi ambayo inaweza ikanilipisha shilingi 50,000. Akavuka boda na akaja Kenya na akapata kwa kweli kazi ambayo ilikuwa inaweza kumlipisha shilingi 50,000. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Alikasirika akiwa Tanzania, kwani angepata kazi ya shilingi 50,000 ya Tanzania ingekuwa ni kidogo. Lakini alipokuja Kenya akapata kazi ya shilingi 50,000 ya Kenya, akawa tajiri wa kipekee. The beginning of the story, aliona ya kwamba alikuwa katika mateso na kile ambacho alikuwa anaomba Mungu, Mungu hakuwa anampatia. Akakasirika na Mungu, akatoka nchi yake, akavuka huku Kenya, na hapa Kenya akalipwa shilingi 50,000 ya Kenya. That was a blessing in disguise. Wakati ambapo alikuwa nadhani ya kwamba shilingi 50,000 ya Tanzania ni nyingi sana, na ndiyo kazi alikuwa anatafuta, akaja Kenya na akapata shilingi 50,000 ya Kenya is more than 10 times kile ambacho angeana akiwa Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Petro na mwenzake wametembea katika ule mlango wa hekalu, wanapatana na huyu mtu ambaye alikuwa anaombaomba pale kwenye lango, na huyu akawaambia, nipeni, nipeni, nipeni. Alikuwa anaomba pesa, lakini kama Petro wangempatia pesa, huyu mtu angebaki pale kwenye mlango wa hekalu na aendelee kuomba katika maisha yake yote. The blessing that came with the apostles who walked around the temple is that this man was able to wake up and go his way. It only needed the name of Jesus. Wakati Petro na mwenzake walisema ya kwamba kwa jina la Yesu basi uweze kusimama na kutembea, kwani sisi hatuna hela ya kukupatia, na kile ambacho tunacho ndicho tunakupatia, na lilikuwa ni jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. The name of Jesus, the resurrected Lord, is a name that is above every name. A name that blesses us. A name that gives us gifts beyond what we could think or even imagine. Maisha yanaweza kuwa magumu sasa, unaomba jambo fulani ili Mungu aweze kukupatia, lakini Mungu anaona jambo kubwa mbele ambayo anakuambia ngoja, nitakupatia kile ambacho ni kubwa, nimekuhifadhia. Unaweza kuwa unaomba Mungu kila siku akujalie biashara yako iweze kuendelea, lakini Mungu anaona mbele, atapanua biashara yako. Unaweza unaomba Mungu kwamba aweze kujalia chakula cha kila siku, lakini Mungu anaona mbele, anakunyima chakula nyingi kila siku, lakini watoto wako waelewe vizuri. The blessings that God gives to us are beyond our thinking and imagination. Tunaweza tukaona ya kwamba anatunyima sasa, maisha yamekuwa magumu sasa, lakini at the name of Jesus, the risen Lord, yule ambaye amekuja na upya katika maisha ya binadamu hapa sasa, Everything is going to change and we are going to get a newness. Siku ya leo katika mafundisho tulitafakari kuhusu sin and reconciliation, dhambi na jinsi ya kufanya upatanisho naye Mungu, naye jirani na hata mazingira mahali ambapo tuko. That is possible kwa sababu sisi sote tunakiri na tunasema ya kwamba our Lord Jesus Christ, who died for our sins, yours and mine, has risen victoriously from that tomb, and because of that, wewe na mimi, we are destined for eternal life. Macho yetu yanaweza kuwa wakati huu bado umezibwa, jinsi ambavyo wafuasi wa Yesu bado hawakuweza wanamtambua katika maneno ambayo alikuwa anasema njiani, lakini ule wakati alijitoa yeye mwenyewe, akachukua mkate akaumega na akabariki na akawapa, wakakumbuka, this is the man. And because their eyes were opened, they recognized Jesus, and the name of that Jesus continued to spread. Na wao wenyewe wakasema ya kwamba kweli, kwa hakika Kristo amefufuka. Ameonekania Petro, ameonekania wale wanafunzi wengine, nao hawakuendelea na safari. Baada ya kukaa na Yesu pale, waliona ni vema warudi Yerusalemu, mahali ambapo kulikuwa na hekalu, the dwelling place of God. My brother, my sister, we believe and we profess that Jesus Christ is risen from the dead. Stay where Jesus is. The name of that risen Lord will always dwell within us. The name of that risen Lord will make us proclaim the more the glory that his resurrection gives us. The glory against sin, glory over death, glory over everything that is of the evil one.